Naitwa Renata Masaka, ni mkufunzi kutoka Chuo cha Kilimo Ukiriguru, kipo katika wilaya ya Misungwi, Mwanza. Katika chuo chetu tunatoa mafunzo ya certificate na diploma. Certificate tunatoa kwa wanafunzi waliohitimu form 4, lakini pia diploma tunatoa katika wanafunzi waliohitimu form 6. Katika chuo chetu tunatoa elimu mbalimbali. Tunatoa elimu za kuzalisha mazao, lakini pia tunatoa elimu za kusindika mazao. Kwa mfano, katika meza yetu hii ambayo ipo hapa katika maonyesho, tuna mazao mbalimbali ambayo yamezalishwa kama haya matikiti, lakini pia tuna mazao ambayo mbalimbali ambayo yamesindikwa. Kwa mfano, tuna dagaa. Hawa dagaa wamevuliwa katika Ziwa Victoria, kwa hiyo tunawaita dagaa wa Mwanza. Tumewa process, walikuwa ni wabichi, wameanikwa na tukawaweka katika oven, tukawabake. Kwa hiyo ni dagaa ambao wako tayari, ukitaka unaweza tu ukawaunga, hawana michanga. Lakini pia tuna produce vitu kama hivi. Hii hapa ni jamu, hii ni jamu ya papai. Kunakuwa na uzalishaji wa mazao kama papai, maembe, na haya yote ni matunda ya msimu. Kwa hiyo tunapokuwa na papai, si lazima lililiwe papai tu kama tunda, linaweza kutengenezwa katika vitu kama hivi kama jamu. Kwa hiyo tunawafundisha wanafunzi, lakini pia tunafundisha vikundi mbalimbali vya wakulima. Pale mkulima anapokuja ana shamba lake la papai au ni msimu wa matunda ya mapapai katika mashamba, anaweza kuwa akauza kama matunda, lakini pia anaweza akaongezea thamani lile papai na kuwa katika jamu. Lakini pia tuna unga tunaita unga wa lishe. Pale tunawafundisha wanafunzi lakini pia wakulima jinsi ya kutengeneza unga wa lishe ili kuongeza lishe katika familia zao. Wengi wamezoea kwamba unga wa lishe ni kwa ajili ya watoto wadogo tu, lakini si kwa ajili ya watoto wadogo tu, ni kwa ajili ya familia nzima. Unaongeza lishe. Kwa mfano, humu katika unga wa lishe kuna mtama mweupe, kuna mahindi, kuna mchele, kuna ulezi, soya na ngano isiyokobolewa. Hivi vitu vyote vinakuwa na lishe mbalimbali, tunasema kwa Kiingereza tunasema nutrients mbalimbali ambazo zinatumika kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunapotengeneza unga wa lishe tunakuwa tuna uhakika kwamba kama ni mtoto au mwanafamilia yoyote amepata virutubisho vyote vinavyohitajika katika mwili wake. Lakini pia tuna bidhaa mbalimbali ambazo zote zimeongezewa thamani kama hizi karanga. Hizi karanga zinapovunwa, ukizichukua ukaziuza karanga kama karanga, thamani yake ni ndogo, lakini ukaziongezea thamani, ukazikaanga, ukaziongezea maziwa, lakini mayai, si maziwa samani, ni mayai, ukazikaanga, ukaziongezea mayai, ukaziweka katika chombo kama hiki, maana yake umekiongezea thamani. Mtu yoyote anaweza kuchukua akanunua akala kwa bei ya juu kidogo. Lakini pia tunatengeneza biskuti. Tunatengeneza biskuti, tunatengeneza, lakini pia tunatoa elimu kwa wanafunzi na wakulima kwamba hizi biskuti utapata elimu ya kuzitengeneza, utapata elimu ya kwenda kuzifanyia marketing, kutafutiwa masoko, lakini pia kuziuza. Kwa hizi bidhaa mbalimbali ninawashauri watazamaji, wakulima wote, wanafunzi, wanapoona fursa kama hizi, basi waje Kama nyanya pia tunaweza tukatengeneza tomato sauce. Kuna wakati inafikia mkulima anavuna nyanya zake, lakini inafika kwamba sokoni nyanya zimekuwa nyingi, bei inakuwa ndogo. Inafikia hata tenga moja inafikia wakati mwingine ni shilingi 1000. Shilingi 1000 ya ile nyanya inamfanya mkulima ajisikie mnyonge. Lakini akiamua kuongeza thamani kwenye zile nyanya, akatengeneza tomato sauce, tomato paste, ambazo hizi elimu zote tunazitoa, inaongeza thamani, lakini pia inaweka mwisho wa msimu inaweza kuendelea kutumika. Ninatoa wito kwa Watanzania wote ambao wana watoto, lakini pia wana vijana ambao wamemaliza shule au wako mtaani, jitahidi kutafuta elimu. Sisi kwa mfano pale chuoni kwetu tunatoa hizi elimu zote. Jitahidi kutafuta, usifikirie kwamba ni gharama au ni muda mrefu. Tafuta taarifa, tafuta elimu.